Na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesisitiza kuwa ni sharti wahusishwe kwenye shughuli ya uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC. Raila ambaye alikuwa anaongoza shughuli ya kuwasajili wanachama wa ODM katika eneo la Kamkunji mjini Nairobi alipuuzilia mbali agizo la Mahakama Kuu iliyotoa amri kwamba jopo kazi la uteuzi wa makamishna hao lianzishe mchakato huo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, Raila amesema shughuli ya kujaza nafasi za makamishna wa IEBC itaanza pale bunge litakapojadili na kupitisha ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo NADCO.
Siku chache baada ya Mahakama Kuu kuamuru jopo kazi la uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC waanzishe mchakato wa kujaza nafasi za makamishna wa tume hiyo, kinara wa muungano wa Azimio amejitokeza kupinga hatua hiyo.
Nasema hiyo ni upuzi, ni upuzi. Ile kamati haiwezi kufanya kazi, manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti ya kina Wandayi na Kalonzo ikienda mbele ya bunge ipitishwe, ndio tutaanza mambo ya IEBC.
Raila Odinga anadai idara ya mahakama imetekwa na Rais Ruto kufuatia hatua ya Jaji Mkuu Martha Koome kuitikia wito wa serikali ya Rais Ruto kufanya mazungumzo baada ya wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza kudai kuwa mahakama inatumika kuhujumu serikali.
Nilimshauri huyo mama, usiende Ikulu, utashika mateka huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti haifanywe katika Ikulu.
Msukumo wa wandani wa ODM kuhusishwa kwenye shughuli ya kuwafikia makamishna wa IEBC ukionekana kuwa miongoni mwa mikakati ya kulenga uchaguzi mkuu ujao. Wadau wa chama hicho wakianzisha harakati za kumpigia debe Raila kusimama urais kwa mara nyingine.
Raila Amolo Odinga ni lazima awe katika ballot mwaka 2027. Wangapi wako na mimi?
Mkisajili kama ODM, hii mambo tumetenga, ati tumekubaliana itakuwa inakwisha 2027.
Na lazima tujipange, tukomboe nchi yetu kutoka kwa minyororo ya wale wanatusumbua saa hii.
Sisi kama wana ODM leo tumeanza safari hapa Kanairo, safari ya kujipanga. Ni safari ya kujipanga na kupeleka Zakayo nyumbani.
Kwa mujibu wa upinzani, Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni.
Mtu akisimama akuambie baada ya miezi 3 tutakuwa tunanunua gas na shilingi 300, alafu asifanye, huyo mtu unamuita nini? Akisema atatengeneza serikali ya mama mboga na watu wa bodaboda na vijana wa chini, alafu aende kuchagua wadosi ndani ya serikali yake, tunaita huyo mtu nani? Si ni muongo?
Raila Odinga amekuwa akiongoza vinara wenza wa vyama tanzu vya muungano wa Azimio kwenye shughuli ya kuwasajili wanachama kwenye harakati za kuimarisha uungwaji mkono na kuboresha nafasi zao kwa minajili ya uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui, KTN News.
Kando na hayo, Rais William Ruto